Bana, nusu fainali ya kwanza ya Kombe la Mapinduzi tayari imetamatika tukishuhudia mikwaju ya penalty na Dar es Salaam Young Africans wakitupwa nje ya mashindano. Bana, mambo vipi?
Safi safi, hali vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Oden Mwambela,
Bana Nurdin, wewe ni shabiki wa timu gani?
mimi ni wa Mwananchi.
Bwana shabiki wa Mwananchi, leo mambo vipi bwana? Jioni kabisa mnatolewa bwana kwenye penalty.
Ndio hivyo, katika mpira kuna mambo matatu, kuna kudraw, kushinda, ndio kama hivyo unavyoona.
Nyewe wananchi mmepokeaje kitendo cha kutolewa katika hatua ya nusu fainali na timu ya Azam?
Au kikubwa zaidi sisi tunaandaa timu, bado timu yetu ilikuwa bado ipo katika maandalizi makubwa, si ndio? Na ugeni wa wachezaji wengi, lakini na sisi tunakoelekea tunaelekea kuzuri.
Bana, asante sana.
Asante sana.
Bana, mimi naendelea kuzungumza na mashabiki ambao tumeutazama wote mchezo katika kibanda umiza. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Abu Nathri.
Bana, umepooza sana. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Yanga.
Ndo sababu ya kupooza kwa sababu mmefunga katika hatua ya penalti?
Hapana, ni kawaida. Kawaida katika maisha.
Kama shabiki wa Mwananchi pengine umeyapokeaje matokeo ya leo?
Ni matokeo ya mpira yani mpira ni matokeo matatu: kufungwa, kushinda au kusare. Leo tumefungwa, tumeyapokea. Sio mbaya kwa sababu tumefungwa kwenye Mapinduzi, bado tunarudi kwenye ligi, tajipanga vizuri kwenye ligi.
Umekionaje kiwango cha wachezaji wako lakini pia kiwango cha wachezaji wa Azam?
In short, leo wachezaji wangu hawajacheza, yani hawakutugia kile ambacho tumekizoea kukipata Dar es Salaam Young Africans kwa msimu huu. Kwanza wako chini ya kiwango, na in short siwezi kulaumu wachezaji moja kwa moja, siwezi kulaumu kocha. Ila naweza nikasema asilimia kubwa ya kiwango cha wachezaji wale kimechangikana na kocha, kwa sababu wenzetu Azam wanakuja katika mchezo wakiwa wameanza na viungo wanne. Sisi tunaanza mchezo tuna viungo wawili, tuna mabeki ambao wote, yani beki wa kulia tulikuwa hatuna, wote mabeki wetu ni asili yake ya kati. Zaidi ya mmoja tu beki wa kushoto peke yake Yasin Mustafa ndio alikuwa katika mchezo. Kwa hiyo tukajikuta ni tunashindwa kumiliki mchezo kwa asilimia kubwa, wenzetu Azam wametuzidi. Kwa hiyo tumeenda nani, kwanza ninachoshukuru mpaka dakika 90 kumalizika kwa sare, mimi pia nimeshukuru, maana kama ingekuwa tunacheza na timu nyingine ambazo wanaweza kutumia makosa, ile mechi kunaisha dakika 90 kabisa.
Pengine kwa matokeo haya sasa ndo mmeaga mashindano na Azam wametangulia katika hatua ya fainali. Baadaye kuna mchezo wa Simba na Namungo. Pengine nini tutarajie kutoka kinaenda kutokea katika mchezo huo?
Katika mchezo wa Simba na Namungo lolote linaweza likatokea kwa sababu ni mpira. Atakayechanga karata zake vizuri anaweza akapata ushindi. Tunaweza tukaona Namungo anapata ushindi na dakika 90, tunaweza tukaona Simba akapata ushindi na dakika 90, lolote linaweza likatokea.
Unatamani mtani achukue ndoo ile?
It's okay, achukue ndoo kwa sababu sisi tulichukua mwaka jana wakasema kwamba kombe la milioni 15. Sasa hivi waende wakalichukua, afu tuone watasemaje tena kama la milioni 15 wala milioni 20.
Pengine hiyo ndo sababu ya nyie kuwaachia kombe.
Hapana, haikuwa sababu, kwa Azam walituzidi uwezo. Yeah.
Vipi sababu ya mwishoni kabisa Abu Talib Msheli anatolewa anaingia Johora. Nini kimefanya Abu Talib Msheli asiaminike kwenye penati?
Pale kocha amepepesa macho kabisa. Ile hesabu hata mimi kama mimi shabiki mwenyewe ile hesabu kwanza sikuielewa.
Kwa nini haujaelewa?
Kwa sababu yani sababu ya kumtafuta Abubakari Abu Twalib Msheli kutokana kwamba kiwango cha Elki Johora kwamba yani hakuridhishwa nacho.
Abu Talib Msheli.
Sasa leo unapomtoa Abubakari Msheli ambaye umemtafuta dirisha dogo kwa ajili kwa mbadala wa Djigui Diarra, alafu unamtoa na kuja kumuingiza Elki Johora ambaye alisababisha watu wameingia sokoni kwenda kutafuta golikipa mwingine, inakuwa mimi sikuelewa ile hesabu.
Lakini tumeshuhudia hata katika timu kubwa za mataifa mbalimbali kwamba wanapokaribia katika hatua ya penati basi wanabadilisha kipa, pengine ni kutokana kwamba labda golikipa ambaye yuko nje yuko vizuri zaidi.
Ila mimi kwa Johora yani hayuko vizuri kwa upande wote ule. Abubakari Twalib Msheli alistahili kudaka yale matuta, kocha katuhujumu kwa hilo.
Kocha.
Katuhujumu kwa hilo, anatakiwa ajitathmini mwenyewe.